I have no doubt, by the way, that one day I will run for the President of the Republic of Kenya. One day. One, and it's not one day too far. But I can tell you it's not 2027. But one day, unajua pia kuna wale wanasema I also re. Unajua watu wana announcingi. Wanasema I also ran. I'm not one of the I also ran. The day I run, I will win. Kwa hivyo, wakati hujafi right now for 2027, mimi upande wangu mmejua nimeshajitangaza. Si ndio? Nimejitangaza kwa sababu mimi nitasema, unajua mimi mutio niĩ ndĩ wa mwena ithe tũtiuga ngoragwo na ngemi nginya ĩyo ĩngĩ. Niĩ ndikoragwo na guoya, by the way. Yeah. Mimi nishasema nitashikilia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto amalize term yake.
Anne Waiguru says she's not eyeing the presidency in 2027. But in Kenyan politics, that statement is doing a lot of work.
Tutakuja tutafute zile kura. Wale ambao hawako convinced completely tutawarudisha, si ndio? Lakini sisi kama watu wa Mount Kenya tusijiangushe, tujitoe kwa serikali, tuende opposition. Mmekubali? Atutukue nje. Kuna barabara tunangojea tutengenezewe watu wa Kiambu, tunaambiwa expressway itafika Thika. That expressway has to come, si ndio? Barabara zetu hatutaki zistall. Huku Kirinyaga tuko na barabara zetu.
By ruling out 2027, Waiguru isn't stepping back. She's repositioning. She's presenting herself as a future option, not an immediate threat. And that opens a very powerful door, the deputy president seat in 2027.
Kuko na damu tunangojea. Hizo soko ambazo zimeanzishwa tunataka ziishe. Pia kwenu msijidanganye kutakuwa serikali ingine, si ndio? Lakini the most important, more than that right now, kitu ya muhimu ni kushika kina mama pia hao waingie uongozini, wakuwe na nafasi katika meza ya uongozi katika Kenya, si ndio? Kina mama hai, kina mama hoye, tunaweza hatuwezi?
A DP role would give her national visibility, executive power, and time to rebrand without the political heat of a presidential race.
Mtashikilia hamtashikilia? Kina mama bwekse, bwekse, nyinyi ni fire si fire? Nyinyi ni fire si fire? Nyinyi ni moto si moto? Wakati wa kina mama ni saa, na kama si sasa, na kama sio sasa, mnajua naweza fika ground. Nimeanza na nini mingi, lakini ground tunakuja, tutapelekana bumper tu, wakitoa, wakisema, si ndio? Wakiuza, kama mbaya, kama fiti, si ndio? Kaende kae, kaende kae. Na nataka kuambia wanaume hivi, hakuna kiti reserved for men. Watu wasinione nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Tutaomba kura za kina mama na za wanaume, lakini everyone has a right to stand for any seat, si ndio? Si tutashirikiana sisi wote kama Daughters of Kenya, si ndio? Bumper to bumper. Mungu awabariki sana.
At the same time, ODM is quietly raising the stakes. Leaders linked to Gladys Wanga and Winnie Odinga have made it clear. If ODM is to commit fully in 2027, it wants real power, and the DP seat is high on that list.
Sasa kama hatujapigia kura, ndio wametupatia sita. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza. Watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Huyo amekaa chini na bibi yake wakaelewana.
This is not noise, it is negotiation. But here is the complication. Unseating Deputy President Kithure Kindiki is politically dangerous. You don't just remove a DP, you risk losing Mount Kenya votes.
Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire.
So, if Kindiki is to be edged out, logic demands a replacement from the same region. And that's where Anne Waiguru suddenly fits perfectly.
Twende polepole. Alafu pia ujiulize huyo mwenyewe atakuweko ama hatakuweko kwa karatasi. Kenya imebadilika. Kenya ambao mtu ambaye hajaona siasa za Kenya zimebadilika.
She is Mount Kenya. She is experienced. She is visible, but not confrontational. And crucially, she is not running for president yet.
Na kama hauamini, mimi nitakwambia ungojee mwaka wa 2027. Siasa za leo sio siasa za mdomo, sio siasa za matusi, sio siasa za fitina. Wananchi wanaongea kitu moja tu kwa upande wa viongozi wamechaguliwa, wanaongea mambo ya kazi.
That makes her acceptable to multiple sides, to the establishment, to coalition builders, and to voters who want continuity without chaos.
Si ndio? Lakini sasa tunasema tulizeni nini? Tulizeni nini? Sasa ni wakati wa kazi. Na sisi ndio nimesema, sisi viti zile tuko nazo hatukuletewa kwa nyumba. Tulizunguka Kirinyaga kuomba. Sisi tumefanya campaign Kenya mzima. Na ukiangalia mtu haongei, usimpimanishe ukamdharau tafadhali. Kuna mengi tumeona na kuna mambo ambayo tunajua. Kuna wale walikuweko wanasema, "Ah, huyu Gavana Waiguru hawezi. Kwa sababu hawa wanapiga makelele sana, wanajua kumobilize, ngoja utaona." Siku moja tu tukawanyamazisha. Walinyamaza ama hawakunyamaza? Kwa hivyo hatuwezi toka kwa serikali kama wakati haujafika. Na wakati ukifika, wacheni niwaambie guarantee moja. Mimi maisha yangu sijawahi kuwa nje ya serikali.
So, Anne Waiguru's statement isn't modesty, it is strategy. ODM's deputy president demand is not ambition, it is leverage. And the battle over Kindiki isn't personal, it is mathematical. In Kenyan politics, power rarely announces itself loudly. It moves quietly and waits for the right moment.